Hi guys, sasa ni watu wangu ni Matilda kama kawaida. Please ukiwa wewe ni mgeni usisahau ku like, comment, share and subscribe and hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakaokuja. Na kama wewe ni mwenyeji, please you are welcome back again and again. Guys, binadamu hutoka mbali. Binadamu hutoka mbali. Kumbe huyu Swaiba sasa alikuwa ameolewa kumbe bwana kao kwa Mjaluo. Anyway, mumeni disappoint. Wacheni tu niseme sasa ule ukweli. Mumeni disappoint. Yaani tuseme huyu mwanaume ametudisappoint sisi wote wa pwani. Sisi sote wa pwani ametudisappoint, kuanzia wanawake na wanaume. Umetudisappoint babangu. Sasa unakuja unalialia hapa, mimi hata nasema wewe ni muuza mkombero, kumbe si muuza mkombero. Eh? Ni muuza sintate huko pwani. Eh? Muuza vitumbua, muuza vikaimati. Na kuwekelea tu babangu kwamba wewe ni muuza mkombero, wa kufanya mjulusu usimame ukapige vinembezi vizuri, kumbe hata si wa hivyo. Guys, Ni wangapi wenye wamemuona huyo bwana Kirozi? Anyway, siko hapa kwa violence. Niko hapa tukouliza, je, mumemuona huyo shemeji? Mumemuona huyo shemeji? Mumemuona? Sasa kumbe huyu shemeji yenu huyu si Mjaluo, si Mubaluya, si Mkikuyu, si Mkamba wala si kabila gani, ni wa kwetu Mombasani huko. Si mnaniona mimi venye mnaniona hivi, mimi ni wa Mombasani. Sasa kumbe huyu Rozi ni wifi, ni wifi, yaani ni wifi, ni wifi. Lakini sasa kwa sababu ya kwamba yule shemeji katu disappoint, siko hapa kusapoti mwanaume, lakini we watu hutoka mbali guys. My ladies, watu hutoka mbali. Ndio maana mimi nikajiuliza maswali mara mbili mara mbili. Jamani, mbona huyu Kiswahili naona afanya kuki. Anyway, siko baya. Sasa kumbe alimkataa huyu msichana wenyewe kwa sababu alizaa watoto vijana watupu. Mungu si athumani, Mungu atupi mja wake. Siku yule aliyosema kwamba mtoto ni mtoto, edha umezaa vijana sema alhamdulillah, edha umezaa wasichana watupu sema alhamdulillah. Mtoto ni mtoto. Sasa we ukampiga kibuti mwanamke wako kwa sababu hajakuzalia msichana. Yuko atakuzaliwa msichana uje mbaki uko mbele mamake akiwa ghafla kudadadeki mwana haramu. Ukamtupa kabisa kwa sababu amekuzalia watoto wawili vijana. Saa hii umekuja na kiwalahi chako hapa na kikofia chako kama kikofia cha Conjestina. Awatakaje sasa? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Huyu dada ameinspire watu wengi sana. Dada zanguni, usikufe kwa ndoa ukaacha watoto wako wakabakia yatima instead of nimemuzalia lazima wale. Usiache watoto wako wakateswa kwa sababu nikienda nao nitawalisha nini? Mimi sasa hata saa hii nikichukua hawa watoto wangu nitawalisha nini? Mungu anafanya njia pasipokuwa na njia. Usikae kwa sababu umekosana na mwanaume na uko na mimba unaitoa kwa sababu sasa mimi huyu ndo baba mtoto, hii mimba nikisema ni ile nitaipeleka wapi? Abeg, abeg, utaipeleka wapi? Mungu, huyo mtoto unayemzaa, huyo mtoto unayeteseka naye, huyo mtoto ni baraka na anaweza kuwa baraka kupitia kumhangaikia, kwa sababu Rozi alienda Lebanoni kwa sababu ya watoto wake. Muko Rose aliingia Lebanon. Mimi niko hapa kuhangaika kwa sababu ya watoto wangu. Nyinyi mko hapo kuhangaika kwa sababu ya watoto wenu. Niambieni, kuna mwenye alikuja akahangaika? Kuna mwenye alipanda ndege akakuja Gulf kwa sababu ya bwanake? Mniambie tu, mnipinge na mnipige moyo hapo kwa comment section. Kuna mwenye alipanda ndege kusafiri kuja Gulf kwa sababu ya bwanake? Wengi wanaoteseka huku, wengi wanaolalamika huku, wengi wanaopigwa huku, wengi wanaofanyishwa kazi mpaka viuno vinamuuma kama mimi Matilda, ni kwa sababu ya watoto wake. Sasa kupitia hawa watoto ndo walifanya Rosie akabarikiwa. Kupitia hawa watoto ndo walifanya Rosie akapata kibali, eh? Akapendwa kwa ile familia. Ngojeni niwaambie kitu kimoja, once Mwarabu amejua umezaa huku Kenya, ndio mimi huwa naambia watu, hata kama ukienda kwa nyumba ya Mwarabu wewe hujazaa, mwambie Mwarabu umezaa. Waarabu huwa wanajali sana watoto. Ataka kef baby, kef baby. Yaani wao huwa wanauliza sana watoto na bwana. Sasa hapa kwa bwana ukijua we huna, yani either uko nayo uko na hauko nayo, we kanyagia tu, piga teke. Huyu dada amefanikiwa kwa sababu ya wale watoto wake. Na hata alipoenda kule alifanya kazi kwa bidii na kupenda wale watoto kwa sababu amepitia. Sasa saa hii ndipo hata kama nikukutetea we mwanaume kwa sababu we ni wa kwetu, naanzia wapi ndipo? Ebu wa Coast tukutane hapo nyuma ya tent. Kama unajua we ni Mcoast, ni Mpwani, tukutane hapo nyuma ya tent, kwa sababu kale kawalahi vile nilipokaona amekavaa kale kawalahi Rosie itabidi umununulie hiyo kawalahi, hata kama munaona kawalahi ni kale ka kofia kale ka white. Itabidi Rosie hata kama humutaki tena, but umubaie tu. Maskini ya Mungu. Venye alikuwa anamtaka kasichana kale kwake mama. Ona sahi, eh? Shepu shepu. Akitembea, akipita utavunja shingo, utaivunja shingo. Yaani akitembea anapendeza. Saa hii umeanza kuropokwa babangu, umeanza kujitokezea mpaka na picha za watoto wako. Zitakusaidia nini? Hizo zilikuwa ni enzi hizo za zamani, mkiwa nyote hizo picha. Saa hii je, una picha ya saa ya miaka hii yenye alikuwa huku Gulf? Ulikuwa na picha? Wanawake ni wa kuheshimiwa, na mtoto yote utakayezaa ni mtoto. Mwanaume akikudharau kwa sababu ya mtoto wako uliomzaa ni wa kike ni wa kiume, we kanyaga kubwa kubwa, Mungu atakubariki mbele. Nawapenda sana single mothers wenzangu. Huyu mzee hata Rosie hivi basi, Rosie ukipata gari umpate kwa barabara hivi, pita na yeye ndo akuheshimu, mwagie maji machafu, asikutie kisirani huko mbele mbele.